Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. So jana usiku nilifanikiwa kuicheki movie yetu pendwa The Flash ambayo tulikuwa tukisubiria ni kwa muda wa miaka mingi, ni karibia miaka 4 hadi sasa yani. So kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh, ila nahisi yani kuna watu ambao watagawanyika kuhusu hii movie yani, ila kwa wale mashabiki wa DC nadhani hii movie wataipenda zaidi kwa sababu humo ndani yani kulikuwa kuna cameo za hapa na pale, na vile vile yani kama wewe ulikuwa ni mshabiki wa movie yani kuanzia miaka 90, umeona yani kabla ile Marvel yani kabla ulimwengu wa Marvel haujaanza kuwa maarufu, nadhani pia utaipenda hii movie yani, umeona. So kwa ujumla ni ujumbe mkubwa katika hii movie ilikuwa ni si kila matatizo umeona unaweza kuyasolve, yani kuna baadhi ya matatizo itabidi uyaache kama yalivyo, unaona, na kujaribu kuyasolve ya matatizo yanaweza kuwa makubwa zaidi yani. Kwa kama tulivyoona katika trailer yani The Flash yani Barry Allen alijaribu kurudi nyuma, umeona, akurudi nyuma ni kama time travel, umeona, na alivyorudi nyuma kama time travel alisababisha matatizo makubwa sana ndani ya ulimwengu. Kwa ujumbe mkubwa yani ni huo yani, umeona. Na vile vile hii movie ijaribu iliingia deep zaidi yani katika Flash mythology. Yani humu ndani tulipata story nyingi sana kuhusu Flash yani, umeona yani origin yake, umeona. Ila kama ulicheki TV show ya The Flash, hii movie utaielewa vizuri, umeona. Ila kama haukucheki TV show ya Flash, hii movie kidogo itakusumbua yani, umeona. Ila movie ilikuwa iko vizuri yani, umeona. Kuna elementi fulani ambazo nilikuwa nazitarajia watazielezea kama tulivyoziona katika TV show ya Flash, ila humu ndani hakuelezea hicho kitu yani. Ila kwa ujumla movie ilikuwa fresh na movie utaipenda yani. Na vile vile yani kama wewe ni mpenzi wa movie za miaka 90, umeona, humu ndani yani utaenjoy zaidi. Na vile vile kama unapenda sayansi vile vile utapenda zaidi yani. Kwa mfano humu ndani kulikuwa kuna reference ya movie ile Back to the Future, na vile vile kulikuwa kuna concept moja ya science tunaita Grandfather's Paradox, ambayo kitu tuliiona katika movie moja hivi inaitwa Looper, umeona. Nadhani hii movie ilikuwa ya Bruce Willis, umeona. Kama ulicheki movie ya Looper, humu ndani pia kuna concept kama hizo, na vile vile kama ulicheki movie ya Back to the Future kuna reference pia hiyo kitu. Na vile vile kuna issue ya facing, umeona, issue fulani ya physics ambayo tuliona katika movie ya Ant-Man and the Wasp Part 2, umeona. Humu ndani pia kuna hiyo concept kama hiyo. Na vile vile yani naona ni issue ya multiverse, ni issue ambayo kwa sasa iko katika mainstream kama tulivyoona katika ulimwengu wa Marvel wanaelezea multiverse. Vile vile tukicheki katika movie ya nini ya Spider-Man Across the Spider-Verse wanaelezea multiverse, na humu ndani pia yani kuna concept ya multiverse, umeona. Kwa sasa hivi yani concept ya multiverse ni concept ambayo ipo kila sehemu, na vile vile kuna issue za incursion vile vile, yani kuna issue nyingi yani, umeona, zipo ndani ya hii movie yani, kama unapenda mainstream movies za superheroes. Na kwa upande mwingine yani tukiachana na influence ya movie kama Back to the Future pamoja na Looper katika movie yetu ya The Flash, ila nadhani ni influence kubwa nimetoka katika concept moja inaitwa butterfly effect, unaona. Na hii concept tulipata movie yake nadhani katika miaka ya mwanzo wa 2000, kuna movie moja inaitwa Butterfly Effect. Sasa hii concept ya butterfly effect itaelezea vizuri yani. Ila in short yani katika summary kubwa ya butterfly effect ni kwamba yani unaposafiri yani kwenda nyuma ya muda na kufanya mabadiliko kidogo tu, umeona, mabadiliko sasa yanaweza kusababisha effect kubwa sana in the future yani. Na hiki ni kitu ambacho kimetokea katika movie yetu yani. Yani Barry Allen aliporudi nyuma yani in the past yani na kufanya mabadiliko kidogo tu yani mabadiliko moja dogo, labda kwa mfano labda ile usiku wa leo, labda usiku labda wa mwaka 2000 na usiku labda wa mwaka 2002 labda ulikula chips na mayai, ukaenda back in time ule usiku wa mwaka wa huo mwaka yani ukaamua labda kula labda ugali na samaki, umeona. Haya mabadiliko madogo tu, umeona, urudi nyuma in the past inaweza kusababisha mabadiliko makubwa sana in the future yani. Sasa hiyo ndio concept kubwa ya butterfly effect, na hii concept sasa ilikuwepo ndani ya hii movie yetu. Umeona, sema ilikuwa complicated kwa sababu ndani ya movie yetu yani wamemix concept ya butterfly effect pamoja na issue ya multiverse. Kwa upande mwingine pia hii movie ilikuwa na cameo mbalimbali, umeona, ni cameo kutoka character ambao tuliwaona katika movie za DC, umeona, ambazo tumeziona kuanzia miaka 80 hadi miaka 90 hadi miaka 2000, umeona. Kwa hiyo yani nadhani walikuwa wanajaribu kuelezea ni ingawa sasa hivi James Gunn anafungua ulimwengu mpya wa DCU, umeona, ila ulimwengu mbalimbali, umeona, ambazo tunaziita DCU elsewhere. Umeona, yani walijaribu kuappreciate kama ingawa kwa sasa hivi tunajaribu kutengeneza ulimwengu mmoja wa DCU, ila vile vile kuna ulimwengu mbalimbali ambao anytime tunaweza kuexplore. Umeona, vile vile tunaweza kusema yani movie ilikuwa inajaribu kuufunga ule ulimwengu wa Snyderverse, na wamejaribu kuufunga ulimwengu sio kwa ule, yani kwa ile chuki labda, yani kila kitu kimeenda smooth yani hakuna chuki binafsi, yani unakuwa unaangalia movie unaifeel kabisa kama wajamaa yani uelekeo wanaoelekea wanaufunga ulimwengu wa Snyderverse, ila sio kwa chuki yani unaipenda movie yani movie unaipenda, yani hakuna ile chuki binafsi yani. Kwa wale washikaji ambao labda wanamchukia labda James Gunn, labda washikaji wale ambao wana mapenzi na Zack Snyder, umeona, ambao wana hamu yani ulimwengu wa Zack Snyder uendelee kuwepo, nadhani movie pia wataipenda yani. Yani sidhani kama kuna ile chuki kubwa bwana, tunamhitaji Snyderverse, umeona, tunamhitaji Zack Snyder na tumpende James Gunn. Nadhani vile vile yani hii movie kwa sababu imebase katika multiverse, kwa inamaanisha sasa umeona wa jamaa Warner Bros wanaweza kuamua kutengeneza movie yani, unaona, kutoka katika ulimwengu mbalimbali. Umeona, nadhani kitu tutaanza kuiona katika movie zinazofuata. Na vile vile kama James Gunn alivyosema kama nani, yani hii movie ya Snyderverse, hii movie ya nini ya The Flash itafanya reboot ya ulimwengu wa DCU chini ya James Gunn. Na The Beetle, umeona huyu nani huyu Blue Beetle atakuwa ni superhero wa kwanza katika ulimwengu wa DCU chini ya James Gunn. Kwa nadhani kwa wale mashabiki yani wa Zack Snyder yani wasiwe down yani. Kwa uwezi jua labda miaka miwili kuanzia sasa, miaka mitatu kuanzia sasa unaweza wakampata Superman wao, ila katika ulimwengu mwingine nje ya DCU, ambao ulimwengu sasa wanaita ulimwengu wa DCU elsewhere. Umeona? Na kwa upande wa uigizaji naweza sema yani Ezra Miller ni bonge moja la actor yani. Na kama ulicheki movie ya Fantastic Beasts nadhani unaweza kuelewa vizuri yani. Yani mchizi naweza kusema yani Ezra Miller yani kazaliwa kucheza hii character Barry Allen katika ulimwengu wa Flash. Umeona? Na kwa upande mwingine pia kama ulipenda movie za Batman, umeona, naweza kusema yani mchizi Michael huyu yani katukumbushia enzi zile ambazo tulikuwa wadogo wadogo yani tunaangalia movies za Superman pamoja na Batman. Mchizi kacheza vizuri, umeona, especially zile action ambazo tuliziona walipokuwa pande za Russia yani. Na vile vile yani hii character ya Supergirl, ya character Supergirl inaitwa Kara, umeona. Mimi baada ya kuiangalia ile trailer nilikuwa nahisi labda katika hii movie wataenda direction ya feminism, yani kama unavyoona sasa hivi Hollywood kuna hizo issue zile ma pride pride kibao nini, umeona. Ila yani hiyo direction hawakwenda yani character jinsi walivyoiandika ya Kara kama Supergirl character ilikuwa iko very smooth, yani ilikuwa iko vizuri yani. Yani hakuna zile tension bwana, sio kwa sababu ni mwanamke sio tunampa nguvu, hamna yani. Yani zile Superman mythology zilikuwa ziko vizuri kabisa yani, umeona. Yani ile idea kama udada Kara katoka katika dunia au sayari ya Krypton, umeona, kitu kilikuwa yani kipo clear yani. Umeona, kitu kipo clear na nimeenjoy kiukweli. Yani kila kitu yani katika ulimwengu wa DC, umeona zile Superman mythology, Batman mythology, umeona zilikuwa zipo clear. Ni idea kama nani Batman ni bonge moja la detective katika ulimwengu wa DC, zilikuwa zipo clear yani. Kwa movie ilikuwa iko fresh, umeona. Ila kuna watu ambao walalalamikia kuhusu CGI, umeona bwana, CGI sijui ilikuwa mizinguo hivi na hivi na hivi na hivi. Ila nadhani yani kuna baadhi ya sehemu CGI ilikuwa iko fresh na kuna baadhi ya sehemu CGI zilikuwa za kawaida. Ila nadhani kitu labda ilikuwa ni issue za mipango, kwa sababu kwa sisi ambao tulikulia miaka 90 ile tunaangalia movie tuko wadogo wadogo machali ile, umeona, miaka 90, miaka 2000, yani CGI ilikuwa ipo kama hivi yani. Umeona, kwa nadhani labda ile walikuwa wanajaribu ku create ile nostalgia, umeona, kwa sisi ambao tulikuwa katika ulimwengu wa DC, kwa sababu yani kabla ya Marvel kuwa maarufu yani, umeona, hii miaka 2000, umeona, movies zilikuwa movies za Batman, umeona, zilikuwa movies za Superman, yani hizo ndio zilikuwa movies za masuperhero yani. Umeona, kabla washikaji wa nani wa Blade kufanya mapinduzi, ya jamaa Matrix kufanya mapinduzi miaka ya mwisho ya 90, ila movies zilikuwa ni movies za DC yani. Umeona, sio Marvel, ni DC yani. Kwa hiyo mchizi yani ujamaa huyu director Muschietti, nadhani jina yake Muschietti, somebody Muschietti, umeona. Nadhani alikuwa anajaribu yani capture ile nostalgia au zile feelings yani za watoto wa miaka 90 kipindi kile tunaangalia ulimwengu wa DC. Umeona, kwa kwangu mimi yani sikuwa na tatizo kabisa katika CGI yani, umeona, yani zilikuwa fresh yani kila kitu kilikuwa kipo perfect yani.
Umeona? Kwa hiyo ni hivyo yani. Kwa CGI sio issue yani. Na vile vile kwa upande wa story, story ilikuwa vizuri, umeona, story nimeipenda, umeona. Kwangu mimi kilikuwa hakuna kitu kipya kwa sababu najua story nzima ya Flash na story nzima ya Flashpoint. Umeona, issue moja tu ambayo nilikuwa natarajia kuiona ambayo hawakuionyesha, nitaizungumzia baadaye katika full review. Unaona, yani kuna issue moja tu ambayo nilikuwa natamani sana wani waionyeshe kwa sababu katika ulimwengu wa Flash yani ni swali moja kubwa kinoma tu kwa kujiuliza yani nani alimuua mama yake Barry Allen? Yani hiyo ndio ilikuwa swali kubwa. Na kitu yani ndani ya movie hakuielezea, sema sio issue yani, sio issue. Ila kwa sisi watu ambao tulicheki umeona TV show ya Flash yani tunajua nani alimuua mama yake Barry Allen, umeona. Ila sio issue yani kwa sababu umeona TV show vile vile pamoja na movie katika big screen sometime wanakuwa wanabadilisha story yani. Kwa maybe in the future yani ulimwengu wa DC watajaribu kuelezea yani, umeona, yani nani alimuua mamake Barry Allen. Ila kwa ujumla movie ilikuwa iko fresh, movie ilikuwa iko tamu, na vile vile movie yani ilikuwa na zile jokes ambazo ziko perfect yani. Jua yani kwa sasa hivi kama ukicheki ulimwengu wa Marvel yani kuna matani fulani ambayo yanakuwa yanafanyika ndani ya movie yani zile jokes zile mtu yani zinakuwa ziko forced yani, ila ndani ya hii movie yani yale matani matani zile jokes yani haziko forced yani, jokes ziko smooth kabisa yani, ziko fresh kabisa yani movie ilikuwa very funny yani. Kwa movie ni tamu, haikuwa perfect ila movie ni tamu yani. Umeona, ila kama ukiingia na chuki zile za James Gunn, chuki bwana mimi ni shabiki wa Marvel, DC sucks, movie hautoipenda. Ile binafsi movie niliipenda, yani ni bonge moja la movie. Na vile vile inasemekana udirector ambao ka direct movie ya Flash ndio director ambaye ataenda kudirect movie ya Batman, umeona, katika ulimwengu wa DCU chini ya James Gunn, umeona. Kwa hiyo baadaye nikipata nafasi nitafanya full review ya The Flash, ila kwa ujumla movie ilikuwa iko fresh. Na vile vile yani kama una hela za hapa na pale kuna Mlimani City kuna kucheki movie, umeona, chukua muda wako, ingia Mlimani City, cheki movie yani. Yani movie ni movie ambayo yani utaenjoy zaidi kama ukicheki katika big screen yani. Movie iko fresh yani. Yani movie ni movie ya kucheki katika big screen katika, yani kama movie ya Spider-Man Across the Spider-Verse. Kwa mfano kama mimi mpaka sasa hivi yani nafahamu kabisa hii movie ya Spider-Man Across the Spider-Verse washaitoa tayari na new HD za kudownload, ila siwezi kwa sababu yani ile yani sitopata ile feelings, umeona, yani ile feelings ambayo naona nitaipata kama hii movie nikiangalia katika big screen. Kwa kuna baadhi ya movie kubwa kama hizi, ni kama unapata nafasi kuangalia movie katika big screen utaenjoy, yani utaenjoy vizuri zaidi yani, kwa sababu so yani kwa ujumla hii movie yani naipa 9 juu ya 10 yani, umeona, yani movie ilikuwa iko fresh, movie nimeenjoy, na vile vile nitajaribu kuiangalia yani mara mbili zaidi yani, umeona, sababu ni movie ambayo nimeipenda yani, umeona. Kwa nikipata nafasi nitafanyia full review, ila baadaye itabidi nimalizie kwanza Transformer 2 kabla tujaingia katika movie za Flash yani, umeona. Stay tuned.